Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na watazamaji wanaotazama kupita GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii, Bwana Yesu asifiwe.
성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 5번째 시간입니다.
Hili ni somo la tano kuhusu kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 삼위일체 하나님만이 하시는 영의 분리에 대해 말씀을 드렸습니다.
Kwenye somo lililopita nilielezea kuhusu mgao wa Roho ambao Mungu Utatu Mtakatifu pekee wanafanya, na kati yao niliwaongelesha kuhusu mgao wa Roho ambao Mungu Baba na Mungu Mwana wanafanya wakati uliopita.
성부 하나님과 성자 하나님의 영의 분리까지 말씀드렸지요. 이 시간에는 성령 하나님의 영의 분리를 말씀드리겠습니다. 성령 하나님도 본체와 형체가 계십니다.
Na somo hili nitaanza kwa kueleza mgao wa Roho ambao unatendeka na Roho Mtakatifu.
성령 하나님은 삼위일체 하나님의 한 분으로 근본의 하나님으로부터 분리되신 분이지요.
Roho Mtakatifu pia ako na asili yake kivyake na ako na migao yake ya Roho.
아버지 하나님이나 주님처럼 독립된 개체로서 사람의 형상과 같은 형체도 입으셨습니다.
Mungu Roho Mtakatifu ni mmoja kati ya Mungu Tatu Mtakatifu na ako kivyake pia.
이런 성령 하나님의 본체를 지금부터 성령님이라고 표현하겠습니다.
Na yeye pia ako na mfano wa binadamu.
성령님도 아버지 하나님과 주님처럼 형체를 스스로 분리해 있는 능력이 있으시지요.
Na kuanzia sasa nitaita Mungu Roho Mtakatifu asili kama Roho Mtakatifu tu. Roho Mtakatifu pia anaweza jigawa kwa migao mingi ya Roho kama vile Baba na Mwana.
대표적인 성령님의 본체는 바로 모든 하나님의 자녀들의 마음에 임하신 성령입니다.
Na ambayo inajulikana sana kama mgao wa Roho Mtakatifu ni yule Roho Mtakatifu anayedumu ndani ya mioyo yenu kama watoto wa Mungu.
여러분 마음에 임해 있지 않습니까? 성령이 임해 있죠? 그럼 본체도 참 분리되어서 여러분 예수로 구세주로 영접할 때 주신다 이 말입니다.
Si Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Yeyote ambaye anakubali Bwana kama Mwokozi, Roho Mtakatifu anatuma mgao wa Roho yake ndani ya huyo mtu.
거기에다 여러분이 얼마큼 더 성령의 충만한 불같이 기도하고 성결되어 가며 충만하냐에 따라서 그 강도가 다르지요.
Na zaidi ya hiyo, anafanya kazi kwa ukuu zaidi kulingana na vile unaomba kwa bidii zaidi na vile unajitakasa.
근본 하나님 본체이신 성령님이 영을 분리내신 본체가 바로 성령입니다.
Mgao wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu tunamuita Roho Mtakatifu.
물론 우리가 성령을 높여 부를 때 성령님이라고 할 수도 있지요.
Na bila shaka tunaweza ita Roho Mtakatifu adumuye ndani yetu Mungu Roho Mtakatifu.
그런데 성경에 나오는 성령은 대부분이 성령님의 영, 곧 성령님의 본체임을 기억해 주시기 바랍니다.
Lakini kumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ametajwa mara mingi kwenye Biblia inarejelea mgao wa Roho wa Mungu Roho Mtakatifu.
성령님의 본체인 성령님의 영은 성령으로서 뿐만 아니라 또 다른 이름과 형태로 다양하게 역사하셨습니다.
Mungu Roho Mtakatifu ametenda kazi si tu kama Roho Mtakatifu, lakini kwa majina mengine mengi na mifano mingi.
먼저 구약시대에는 주로 성신으로 나타나셨지요.
Kwanza, kwenye siku za Agano la Kale alitokezea mara mingi kama Roho.
예를 들어 역대상 12장 18절에 때 성신이 30인 두목 아마새에게 감동하심이 있습니다.
Roho. Kwa mfano, Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12:18 inasema, kisha Roho akaja juu ya Amasai mkuu wa wale 30.
에스겔 43장 5절에도 성신이 나를 들어 데리고 안뜰에 들어가시기로 내가 보니 여호와의 영광이 전에 가득하더라 했지요.
Roho. Ezekieli 43 mstari wa 5 inasema, kisha Roho akanichukua na kunileta katika ule ua wa ndani.
구약시대에는 왜 성신이라고 했는지도 나중에 영, 성, 영, 신의 차이를 설명할 때 함께 설명하겠습니다.
Nitaelezea baadaye kwa mtazamo gani Roho Mtakatifu anaitwa Roho.
나중에 하니까 다음 주간이 아니고요.
Nimesema nitaelezea baadaye leo, si wiki ijayo.
이따 설명할 것입니다. 여러분 궁금하지 않습니까? 왜 구약에는 성신이라고 신약에는 성령이랍니까?
Roho Mtakatifu pia aliitwa Roho Agano la Kale.
왜 신 또는 영으로 바뀌었습니까?
Kuna sababu kwa nini jina la Roho Mtakatifu ina tofauti kidogo, lakini watu wengi wanapuuza ama pengine hawajui kuhusu jambo hili.
그냥 성신하니까 동일하게 신약도 성신하지 왜 다릅니까? 이 다른 거를 모르는 분들은 신약에 와서도 그냥 성신으로 쓰는 분이 꽤 많이 있어요.
Kwa hivyo ndio maana Wakristo wengi bado wanaomba kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho.
전에 많이 봤는데 성부, 성자, 성신의 이름으로 기도합니다 하면 이런 분들 꽤 있어요. 왜 성경 그대로 하지?
Hata hivyo, kwenye Agano la Jipya Mungu Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu.
신약에 성령하면 성령으로 하지 왜 성신을 붙여요? 답답한 일 하면 그냥 성경 그대로 하지.
Kwa hivyo pia ni sawa kuomba kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, bado ni sawa.
주기도문도 예수님이 가르쳐 주신 대로 대개 빼고 하면 얼마나 좋아요. 왜 사람 눈에 대개를 넣어가지고 하느냐 이 말이에요. 대개 안 하면 또 이런 일을.
Hata hivyo, Biblia mingi za Kiingereza inasema ni afadhali kuomba kulingana na ombi la Bwana kama vile Bwana alifunza kwenye Biblia bila kuondoa ama kupunguza neno lolote.
근데 이제는 또 어떻게 대개 뺀 데도 많이 있고, 세월이 지나면 이제 대개 빼자 해가지고 뺀 것도 많이 있고요. 성경이 항상 참이 되어야 합니다. 성경 그대로 변개하지 말고 해야지요.
Kwa sababu Biblia lazima ije kwanza na maombi lazima yaandikwe ama itumike kama vile Biblia imekusudia bila kubadilisha neno hata moja.
그리고 다 이유가 있는 것이라 이 말입니다. 성신 다르고 성령 다른 이유를 이따 여러분들 배우시게 될 거예요. 자, 성령님의 본체를 일컫는 또 다른 명칭으로는 요한복음 14장 26절 등에 나오는 보혜사, 요한복음 14장 17절은 진리의 영, 에스겔 36장 26절에 새 영, 즉 새로운 영, 갈라디아서 4장 6절에 아들의 영을 들 수가 있습니다.
Majina mengine ya migao ya Roho Mtakatifu ni kama vile msaidizi kwenye Yohana 14:26, na kisha kuna Roho wa kweli kwenye Yohana 14:17, na kuna moyo mpya na roho mpya kwenye Ezekieli 36:26, na kisha kuna Roho wa mwanawe kwenye Wagalatia 4:6.
어떤 분 아들의 영, 그 아들 예수님의 영인가 아닙니다. 하나님 아들의 영이라 이 말입니다.
Wakati nasema hapa ya kwamba roho wa mwanawe, wengine wanaelewa vibaya ati inamaanisha roho wa Yesu.
그리고 성경을 살펴보면 성령님의
Hapana.
Unaposoma Biblia utapata migao ya Roho ya Roho Mtakatifu inatokezea kwa namna na mifano mbalimbali.
다양한 형태로 나타났음을 알 수가 있지요. 마태복음 3장 16절에 예수님께서 요단강에서 세례를 받으실 때는 하나님의 성령이 비둘기같이 내렸습니다.
Mathayo 3:16, wakati Yesu alikuwa anabatizwa kwenye mto wa Yordani, Roho wa Mungu akashuka kwa mfano wa njiwa.
사도행전 2장에서는 급하고 강한 바람 같고 불의 혀 같은 성령이 임했지요.
Matendo sura ya 2, Roho Mtakatifu alishuka kama mvumo wa upepo mkali na kama ndimi za moto.
이처럼 성령은 다양한 형태로 나타날 수 있는데 성령님의 본체의 형상대로 나타날 수도 있습니다.
Vile vile basi Roho Mtakatifu anaweza tokezea kwa mifano kadhaa. Hata hivyo anaweza tokezea kwa mfano wake asili kama Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe.
주님의 영이 주님의 모습과 같은 것처럼 성령도 본체와 같은 모습으로 나타날 수 있지요.
Kama vile tu Roho wa Bwana iko kwa mfano na umbo la Bwana, Roho Mtakatifu pia anaweza tokezea kwa mfano wa Mungu Roho Mtakatifu asili.
지금까지 성령은 성령님 본체의 형상으로 많은 사람들에게 꿈이나 환상을 통해 자신을 나타내 주셨습니다.
Roho Mtakatifu bado anatokezea kwa mfano wa Roho Mtakatifu asili kwa ndoto na maono ya watu wengi.
그런데 사람들은 성령님의 본체의 모습을 원래 모르기 때문에 보아도 알지를 못합니다.
Hata hivyo bado hawatambui ni Roho Mtakatifu juu hawajui asili mtazamo wa Roho Mtakatifu.
성령님이 일정한 형상을 입으셨다고 미처 생각지 못하는 사람들이 대부분이지요.
Zaidi, kuna wengi ambao wanadhania Roho Mtakatifu hana mfano wa binadamu.
성령은 단지 불이나 바람이나 비둘기 같은 모습일 것이라고만 생각하여 스스로 한계를 짓는 것입니다.
Wanadhania Roho Mtakatifu ako tu kwa mfano wa moto au upepo au wa njiwa. Wamefungia mawazo yao kwenye mipaka fulani.
성령님 본체가 이 땅에 친히 내려오신 경우도 있습니다. 성자 하나님의 본체는 이 땅에 예수님으로 오셔서 그리스도가 되셨지요.
Kulikuwa na wakati Roho Mtakatifu mwenyewe mwenyewe alishuka duniani.
이처럼 성령님의 본체도 사람과 같은 모습으로 잠시 이 땅에 오셔서 하나님의 섭리를 이루신 적이 있지요.
Roho asili, Mungu Mwana asili alikuja duniani kama Yesu na baadaye akafanyika kama Kristo.
앞으로 창세기 강해를 통해 이 부분도 풀어 설명하게 될 것입니다.
Vile vile Roho Mtakatifu mwenyewe alishuka duniani kwa muda tu, akatimiza kusudi la Mungu na akarudi.
이 성령이 본체가 오셔서 구약에서 몇몇 군데 사역하신 장면들이 나옵니다. 앞으로 설명이 되어질 것입니다.
Nitaelezea hiyo pia baadaye kwenye simulizi ya kitabu cha Mwanzo baadaye.
성도 여러분, 앞서 주님의 영이 함께 할 때 기사와 표적이 나타나며 은혜가 임함을 말씀드렸습니다.
Ndugu zangu wapendwa, niliwaambia ya kwamba ishara na maajabu zinafuata na neema inashuka wakati Roho ya Bwana yu pamoja nasi.
성령님의 본체인 성령이 임할 때도 마찬가지입니다. 먼저 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 너희에게 임하시면 어떻게 해야 임하시는 거죠?
Ni vile vile na Roho Mtakatifu pia, mugao wa Roho wa Mungu Roho Mtakatifu akija, mambo kama hayo pia yanatendeka. Kwanza Matendo 1:8 nasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
하나님이 성령을 선물로 주셨다 했습니다. 선물로. 어디에? 우리 마음 안에 주셨다 했지요.
Roho Mtakatifu atakujilia aje?
그런데 성령이 너희에게 임하시면 뭐 어떻게 해야 임합니까?
Mungu anakupa Roho Mtakatifu kama karama. Wakati unamkiri na kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi, Roho Mtakatifu anapewa kwako kama karama moyoni.
어떻게 해야 임하죠? 예수를 구세주로 영접할 때 임하는 거예요. 예수가 우리의 구세주이시다, 메시아이시다 믿고 마음의 문을 열고 영접할 때 그때 성령이 하나님의 성령을 선물로 우리 마음 안에 인쳐주시는 것이라 이 말이에요.
Wakati unakiri Yesu Kristo ni Mwokozi wangu, pale ndipo Roho Mtakatifu anakuja juu yako, ndani yako.
오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 얻고, 그럼 성령이 여러분 임하십니까?
Biblia inasema ya kwamba utapokea nguvu atakapokujilia Roho Mtakatifu.
권능이 임했습니까? 여러분 나름대로 권능이 임했죠.
Nguvu gani imekujilia wewe?
왜? 믿음도 갖고 기도할 수도 있고 또 예수 구세주 나도 주게 하는데 이 세상을 이길 수 있고 죄를 싸워 버릴 수 있고, 그렇지만 정작 권능은 성령이 임해야, 그리고 여러분들이 열심히 영으로 들어가요.
Sasa una uwezo wa kuomba, una uwezo wa kung'oa majaribio ya dunia na kupigana na dhambi. Hata hivyo, unaweza onyesha nguvu za Mungu wakati utaingia rohoni ukijiami kwa neno la Mungu.
하나님 진리 말씀 알고 행해서 영으로 여러분을 일궈 갈 때 일군 만큼 성령으로 영으로 여러분 마음을 일군 만큼 능력이 임해요.
Kwa kiasi ambacho umefanyika mtu wa kiroho, ndipo nguvu za Mungu zitakuja juu yako.
능력이. 그리고 온영으로 들어가는 만큼 권능이 임하고요. 능력과 권능은 다릅니다.
Nikaongea sana sana kwa umakinifu, nikaongea kwa undani sana, namaanisha ukiingia rohoni uwezo wa Mungu utakuja juu yako.
영으로 들어가면 능력이 임하고 온영으로 들어가면 권능이 임해요. 권능이 임하면 여러분도 이 손수건을 가지고도 기도할 때 성경이 읽고 벙어리가 말하고 귀머거리 들으며 앉은뱅이 일어나고 뛰고 온갖 걸 다 할 수 있어요.
Lakini ukiingia roho kamili, si uwezo sasa, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Ndio kwamba vipofu wataona, viziwi watasikia, bubu wataongea na viwete watatembea.
시공간 초월의 역사, 죽은 자도 살릴 수 있고요.
Nguvu hiyo itakukujia.
물론 많이 그렇게 하고 있고 오늘날 또 손수건 통해 세계 곳곳에서 수없이 간증도 들어오고 있지만 여러분 다 수 있는 거예요.
Nguvu za Mungu zinaweza fufua hata wafu ikipita wakati na nafasi. Wafanyikazi wengine na wachungaji wanaonyesha nguvu za Mungu kote duniani kwa vitambaa vya nguvu, na we pia unaweza.
너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하시니라 했습니다.
Kwenye mstari ambao unaendelea, Matendo 1:8, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yahudi wote na Samaria, hata mwisho wa dunia.
여러분들 예수 그리스도 증인 되셔야죠. 성령이 임하면 권능의 역사가 나타납니다.
Wakati Roho Mtakatifu anakujilia, kazi za Mungu zinatendeka hivi.
그리고 사도행전 2장 17절에서 18절에는 하나님이 가라사대 말세에 내가 내 영으로, 말세에 내가 하나님은 내 영으로 곧 성령으로 모든 육체에게 부어주리니
Matendo 2:17-18 nasema, katika siku za mwisho asema Mungu, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto.
너희의 자녀들은 예언할 것이요 너희의 젊은이들은
Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho wangu, nao watatabiri.
너희 늙은이들은 꿈을 꾸리라. 하나님이 가라사대 말세 말세. 이게 여러분이 예언한다, 예언도 할 수 있으면 좋죠. 또 환상을 본다, 젊은이들이 또 너희 늙은이들 꿈을 꾼다. 이건 하나님의 말씀이고 정상인 거예요.
Kwa maneno mengine, ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, utaweza kutabiri, utaweza kuona maono na utaweza kupata ndoto.
구약이나 신약에 다 기록된 하나님의 말씀이에요. 이렇게 이루어져야 참이죠.
Kama vile mstari huu unasema, ni kitu cha kawaida, inatendeka makanisani na waumini pia.
자, 그때 내가 내 영으로 내 남종과 여종들에게 부어주리니 저희가 예언할 것이요 있습니다. 이처럼 성령이 임하면 예언을 하고 환상을 보는 등 각종 신령한 은사도 나타나지요.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoajilia karama kadhaa za kiungu munapewa, kama vile kutabiri na kuona maono.
성령의 은사에 대해서는 고린도전서 12장에 더 자세히 나옵니다.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inaelezea kwa undani sana kuhusu karama za Roho Mtakatifu.
지혜의 말씀의 은사, 지식의 말씀의 은사, 믿음의 은사, 병 고치는 은사, 능력 행함의 은사, 예언의 은사, 영들 분별의 은사, 방언의 은사, 방언 통역의 은사 등이 있습니다.
Kuna karama mbalimbali kama neno la hekima, neno la maarifa, imani, karama ya uponyaji, matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha, fasiri za lugha na kadhalika.
그 외에도 사랑의 은사 또 여러 은사가 있고요.
Sana sana hapa kipawa cha neno la hekima.
자, 여러분 지혜의 말씀 은사, 지식의 말씀 은사. 지식의 말씀 은사도 열심히 공부하고 들어가서 이렇게 하면 또 그런 은사를 받을 수 있는데, 지혜의 말씀의 은사는 여러분 쉽게 되는 거 아니에요.
Neno la hekima si kipawa mtu atapewa tu ovyo ovyo kwa urahisi. Upande mwingine kuna karama ya neno la maarifa, utaipokea kwa kiasi ambacho umesoma na kuelewa neno la Mungu.
성령의 감동으로 여러분이 지식의 말씀의 은사를 통해 지혜의 말씀을 얻어야 됩니다. 그래서 설교자들은 특히 심방 다니고 하는 분들, 설교자들은 특히 이 은사가 있어야 돼요.
Kwa hivyo ukishapokea kipawa cha maarifa, wafanyikazi na wachungaji lazima mpokee basi kipawa cha hekima, ndio kwamba utumie neno hilo unapohubiri na kutembelea waumini.
예? 지식의 말씀 은사도 있어야 되지만 지혜의 말씀의 은사가 있어야 된다 이 말입니다. 여러분 지식도 내가 많은 걸 보고 듣고 암기하고 익혀서 지식을 쌓을 수 있지만 거기 안에 활용되는 지혜는 또 다르지 않습니까?
Kuna tofauti ya kusoma na kujua sana na kisha kuitumia kwa hekima.
근데 이 지혜의 말씀 은사는 성령이 역사하셔야 돼요.
Kwa namna hii, kipawa cha hekima inapewa na Roho Mtakatifu ndani yako.
내 안에. 내가 지식으로 무장된 말씀 안에 지혜와 번철과 모든 것들이 성령이 역사해서 하시는 거예요.
Kama mimi sasa inanikubali nielewe neno la Mungu na niitumie vizuri kwa namna mbalimbali.
그러니까 될 수 있으면 하나님께 성령께 의존하셔야 돼요.
Yaani kwa ufupi, ikiwezekana basi we kabidhi kila kitu kwa Roho Mtakatifu.
설교하시는 분들이 성령께 의존하려고 그래요. 내 지식 뭘로 하지 말고 성령에 의존하시는 습관을 들여야 돼요. 물론 성령이 임한다고 해서 이 모든 은사가 다 주어지는 것은 아닙니다.
Na bila shaka si kweli ya kwamba karama hizi zote za Roho Mtakatifu zinapewana wakati Roho Mtakatifu anakuujilia.
합당한 마음 그릇을 준비한 사람에게 성령님의 뜻대로 주시지요.
Ni kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu, vile anataka ndipo atawapa wale ambao ni vyombo tayari wamejiandaa.
그런데 성령의 가장 중요한 역할은 하나님의 자녀들을 진리로 양육하는 것입니다.
Na ya muhimu zaidi katika jukumu la Roho Mtakatifu ni kufunza watoto wa Mungu katika kweli, njia ya kweli.
요한복음 16장 13절 전반절에 예수님께서 진리의 성령이 오시면, 진리의 성령이 오시면 그가 너희를 모든 진리 가운데로 인도하시리니 라고 말씀하신 대로이지요.
Ni vile Yesu alisema kwenye Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
성령님은 우리의 연약함을 아시고 성령을 우리 마음 가운데 보내주셨습니다.
Mungu Roho Mtakatifu anajua udhaifu wetu, ndio maana ametuma Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu.
하나님의 자녀들이 죄를 지을 때면 성령은 말할 수 없는 탄식으로 대신 아버지 하나님께 간구하시지요.
Kama mtoto wa Mungu ukatenda dhambi, Roho Mtakatifu anakuombea kwa uchungu usiotamkika.
또한 하나님의 자녀들에게 늘 하나님의 뜻을 생각나게 하시고 하나님의 사랑을 깨닫게 해 주십니다.
Anakukumbusha pia, anakumbusha watoto wa Mungu kuhusu mapenzi ya Mungu na anawasaidia watambue upendo wa Mungu.
그래서 믿음이 날로 성장하여 더 좋은 천국과 진도에 들어갈 수 있도록 끊임없이 도와주시지요.
Roho Mtakatifu anazidi kuwasaidia watoto wa Mungu wakue katika imani, ndio kwamba wajinyakulie sehemu bora mbinguni kwa nguvu.
이처럼 지극한 성령의 보살핌을 성도님들 모두 감사함으로 받으시기를 바랍니다.
Na kuhimiza jinsi hivi Roho Mtakatifu anakutunza sana kwa upole na uororo, na kuhimiza uipokee kwa shukrani.
미세한 성령의 음성이라도 귀 기울여 들으며 어떠한 성령의 주관에도 온전히 순종하시기 바랍니다.
Na natumai utasikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa usafi zaidi, na kisha utatii tu muongozo wa Roho Mtakatifu.
성령의 음성을 듣는 법은 제가 전에 가르쳐 드렸습니다.
Na nishawafunza jinsi ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
그 훈련 방법, 어떻게 내 생각인지 성령의 음성인지 분별하는 방법은 제가 예를 들어 전에 알려드렸어요.
Mafunzo fulani inahitajika ndio kwamba uisikie vizuri kwa usafi.
그래서 이것이 성령의 음성이라고 이제 분별이 되면, 이제 성령의 음성 오면 무조건 순종해야 돼요.
Na ukishafunzwa na ushatambua sauti ya Roho Mtakatifu ni gani, basi uitii bila sababu ingine yoyote.
그래야 갈수록 성령의 음성을 밝히 듣는 거예요.
Ukakosa kutii sauti yake, hata kama unaisikia, basi utajipata baadaye hata hautaisikia, hautamsikia tena.
그리하지 못하면 말한 성령 음성을 주셔도 못 듣는다. 불순종해버리면 못 듣는다 이 말이에요.
Wakati unamtii, hata kama ni sauti ndogo, basi utazidi kuisikia kwa usafi zaidi na zaidi.
미세한 음성도 순종해 가면 점점 더 밝히 들을 수가 있게 되는 거예요. 어려운 게 하나도 아닌데 제가 전에 설명해 주셨는데 마음에 명심하여서 행하시면 그대로 다 되는 거예요, 여러분.
Kwa hivyo kusema kweli, si vigumu kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ambacho unafaa kufanya ni ukumbuke amekuambia nini na uitie kwa matendo.
초신자도 성령의 음성을 듣는 거예요. 왜?
Na hata muumini mgeni anaweza sikia sauti ya Roho Mtakatifu.
아직 영으로 진리 말씀으로 무장돼 있지 않기 때문에 밝게 듣지는 못하지만 그래도 내가 순종해가고 말씀에 순종해가고 영싸움에 들어가고 이렇게 하는 분들에게는 성령의 음성을 주실 때 순종해가면 그분도 점점 밝게 밝게 들어서 성령의 인도를 받아 나가는 거예요.
Inawezekana aje ikiwa muumini mgeni anatamani sana neno la Mungu na anaanza kuitia kwa matendo hata ndogo ndogo, pale ataongozwa na Roho Mtakatifu.
내 마음에 금식이 오면 바로 순종하고 금식하고, 만약에 작자 기도가 하고, 누구를 구제하라고 마음에 주관이 왔으면 하고, 이렇게 순종해 갈 때 점점 밝게 들어가게 되는 거예요.
Roho Mtakatifu akakuongoza ufunge, usaumu, funga mara moja. Akakuongoza ya kwamba ufanye maombi ya nadhiri, basi omba bila kubadilisha mipango yako.
근데 순종하지 않으니까 듣지를 못하게 되는 거지요.
Ukafanya hivyo, basi utasikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa usafi zaidi.
그래서 늘 성령의 충만함 가운데 천국 새 예루살렘까지 행복한 마음으로 전진할 수 있기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba ufike katika ujazo wa Roho Mtakatifu kila wakati, kaza mwendo ukielekea mbinguni, sana sana Yerusalemu mpya, kwa furaha ya moyo wako, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
네, 사랑하는 성도 여러분, 이제부터는 삼위일체 하나님께서 분체로 사역하실 때 각각의 역할에 따른 호칭의 의미를 더 자세히 살펴보겠습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hebu sasa tuangalie maana mingi ya majina ambayo inatumika na Mungu Tatu Mtakatifu wanapofanya kazi kwa mgao wa roho zao.
삼위일체 하나님의 호칭 이유를 바로 아는 것은 매우 중요합니다.
Ni ya muhimu sana uelewe majina ya Mungu Tatu Mtakatifu.
삼위일체 하나님을 어떻게 부르느냐에 따라서 여러분과 하나님의 관계성이 달라지며 응답과 축복도 달라질 수 있기 때문입니다.
Kulingana na jinsi gani Mungu Tatu Mtakatifu anaitwa, uhusiano kati yako wewe na Mungu unaweza badilika, na vile vile majibu na baraka unaweza ipokea na iathiriwe na vile unatumia majina yao.
비유를 들어보겠습니다. 한 대기업의 회장님이 있다고 합시다.
Hebu tuchukue mfano tu, tuseme kuna mkuu wa biashara au kampuni moja kubwa, mkuu, na kisha kuna wafanyikazi kwenye kampuni ile wanaweza muita mwenyekiti au mkurugenzi.
그 기업에서 일하는 직원들은 이분을 회장님이라고 부를 것입니다. 그러나 이 회장님의 아들은 아버지라고 부를 수가 있죠.
Hata hivyo, mtoto wa huyu mkuu atamuita baba.
이 회사에 다니는 직원이라 해도 그 아들, 회장님의 아들은 아버지라고 회장님을 부를 수가 있다 이 말입니다.
Ni kawaida kwa mtoto kumuita baba, si ndio?
그런데 친아들이라도 아버지를 회장님이라고 부르는 것이 더 나은 경우도 있습니다.
Hata hivyo, kuna hali zingine inakuwa bora zaidi kwa huyu mtoto, hata kama ni babake asimuite baba, muite mwenyekiti.
그 아들도 아버지 회사에서 일하는 직원인데 회사의 공식 석상에서 아버지를 부를 일이 있다면 그때는 회장님이라고 불러야지요.
Kama ule mtoto anafanya kazi kwenye ile kampuni na babake ndio mwenyekiti, basi katika mikutano rasmi inakuwa vyema yule mtoto amuite babake mwenyekiti, si baba.
이해가 되시죠? 아이고, 내 아버지가 회장님인데, 아이고, 정식 회의석상이나 공식 석상이나 그 회사에서 아버지 하면 되겠습니까?
Kusema kweli, hiyo ni yenye busara sana. Kama babako ndio mkurugenzi wa kampuni, yafaa umuite mwenyekiti badala ya dadi ama baba kazini.
당연히 회장님 해야 되는데 아버지 한다면 참 민망한 일이죠. 자, 아버지라고 불러도 틀린 것은 아니지만 공식 석상에서는 회장님이라고 불러야 합니다.
Na si kwamba ni makosa akimuita baba au dadi, si makosa, lakini kwenye hali ya kirasmi inakuwa vyema zaidi amuite mwenyekiti ama mkurugenzi.
그런데 만일 이 회장님을 아저씨라고 부르는 사람이 있다고 합시다. 그 사람은 이 회장님에 대해 전혀 모르는 사람이라고 볼 수가 있습니다.
Hata hivyo, tuseme kuna jamaa mwingine ambaye anaita huyu mtu binadamu au jamaa, huyu jamaa.
그러면 이 회장님은 자신을 회장님이라 부르는 회사 직원과 아버지라 부르는 아들과 아저씨라 부르는 사람 중에 누가 가장 마음에서 가깝게 느껴질까요?
Tunaweza sema huyu mtu pengine hajui kuhusu huyu mkuu wa kampuni vizuri. Huyu mtoto anapoita babake baba au mwenyekiti au jamaa, gani itafanya yeye awe na uhusiano wa karibu na babake? Gani kati ya hiyo tatu?
바로 아버지라 부르는 아들이지요.
Ni kawaida ni wakati anamuita baba, pale ndio kuna uhusiano wa karibu.
이처럼 호칭에 따라 관계의 친밀한 정도를 다르게 느낄 수 있는 것입니다.
Vile unaita wengine itaathiri hali yako ya uhusiano nao.
또 한 가지 비유를 들어보겠습니다. 우리 교회에 온 지 얼마 안 되신 분이나 외부 교회에서 기도받으러 오신 분들 중에는 저를 목사님이라 부르는 경우도 있습니다.
Washirika wengi kanisani hapa wananiita mchungaji mkuu. Na kuna wengine ambao wamekuja kanisani juzi juzi tu ama wametoka nje ya kanisa kupokea tu maombi yangu, wanaweza niita tu mchungaji, si mchungaji kumchungaji.
세상에서 저를 알지 못하는 사람들은 회장님이라 부를 수도 있죠. 물론 그렇게 불린 적은 거의 없었고 아무리 저를 모르는 사람이라도 선생님이라고는 부르죠.
Na wengine ambao hawanijui kabisa kabisa wanaweza niita Bwana Lee ama huyu jamaa.
그런데 이 세 부류의 사람들이 모두 제게 기도를 부탁한다면 저를 어떻게 부르는 사람이 제 마음에서 더 가깝게 느껴질까요?
Na kusema kweli, wengine ambao hawanijui, kuna wengine wananiita Bwana saa Kiingereza. Sasa hawa watu aina tatu wakiniitisha maombi niwaombee, nani nitahisi niko karibu na yeye sana?
또한 어떤 사람이 저를 가장 바로 알고 있다고 할 수 있을까요?
Na ni nani anaweza semekana ananijua zaidi?
우리 아버지 하나님에 대해서도 마찬가지입니다.
Ni yule ambaye ananiita mchungaji mkuu.
중요하기 때문에 이렇게 비유들어서 제가 여러분이 이해하자고 설명하고 있는 거예요.
Kanuni nini ile ile inatumika wakati unaita Mungu Baba. Kwa sababu sehemu hii ni ya muhimu, ndio maana naieleza kwa mifano, ni ya muhimu sana.
하나님, 여호와 하나님, 아버지 하나님, 아바 아버지 등으로 부를 수가 있습니다.
Unaweza ita Mungu Mungu au Bwana Mungu au Mungu Baba au Abba Baba.
이 각각 호칭들은 부르는 사람과 하나님과의 친밀한 정도를 나타내지요.
Majina hayo yote yanaweza
따라서 응답과 축복도 달라질 수 있습니다.
onyesha kiasi cha ukaribu wako wa uhusiano na Mungu.
우리 예수님께서는 아버지 하나님을 항상 아버지라 부르셨지요.
Na majibu na baraka pia inaweza tofauti kulingana na vile unaita Mungu.
이게 제가 설교할 때도 우리 예수님 할 때가 있어요.
Yesu wetu kila wakati alikuwa anaita Mungu Baba, Baba peke yake.
예수 그리스도, 우리 주, 다 호칭이 다르다 이 말이에요.
Unajua Bwana wetu ako na majina mengi, Yesu Kristo, Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo.
지금 여기서 예수님께서는 아버지 하나님을 항상 아버지라 부르셨죠. 뭐예요? 십자가 지기 이전을 지금 설명하는 거 아니에요?
Wakati narejelea Bwana kama Yesu, ninapohubiri Yesu namaanisha kabla asulubishwe msalabani, Yesu.
사복음서에 활동하셨던 십자가 지기 이전을 설명하니까 예수님이라고 지금 설명이 나가는 거예요. 이렇게 그때그때 그런데 세상 모든 죄를 대신 짊어진 죄인으로서 십자가에 달리셨을 때는 하나님이라고 부르셨습니다.
Kwa hivyo jina Bwana inakuwa tofauti kulingana na hali. Wakati alikuwa ameangikwa msalabani kama mwenye dhambi aliyechukua dhambi za dunia nzima, Yesu pale msalabani aliita Mungu Mungu.
여러분도 죄를 지었을 때, 육체를 행하든가 죄를 지었을 때는 아버지라고 부를 수가 없는 거예요.
Hawezi ita Mungu Baba wakati umetenda dhambi.
그러나 하나님, 여호와 하나님 아니면 하나님이라고 불러야지.
Inakuwa ni kukosa heshima kwa Mungu wakati umetenda dhambi na unaita Mungu Baba, ni kumkosea heshima.
아버지라고 부르면 그것도 큰 실례예요. 왜 아버지는 자녀들을, 아들, 딸들을, 죄 없는 아들, 딸들을 원하셨지요.
Mungu anataka watoto ambao hawana dhambi. Mungu hataki kupata watoto ambao wanatenda dhambi na kuchukua njia mauti.
그렇게 하나님 말씀하셔도 죄를 짓고 사망으로 가는 그런 아들, 딸들을 둔 적이 없다 이 말입니다.
Ndio maana Biblia inanakili ya kwamba Mungu anapuuza maombi ya wenye dhambi.
그러니까 죄를 가지고 마음에 또 죄를 가지고 기도하면 하나님 외면하신다고 하지 않았어요. 듣지 않으신다고. 그런데 죄를 짓고 육체를 행하면서도 아버지 하나님 하면 이건 말이 안 되는 거예요.
Mungu hasikilizi wale ambao wanaomba huku wanatenda matendo ya mwili.
그럴 때는 감히 아버지 하나님 못해요.
Kamwe haieleweki, haikubaliki kwamba mtu anatenda dhambi na anaita Mungu Baba.
그냥 하나님이라고 해야지 아버지 자를 빼요.
Kama unafanya dhambi, ita Mungu Mungu peke yake unapoomba.
아버지가 너무 싫어하시니까.
Ndio kwamba uwe na uhusiano wa karibu na huyu Mungu Baba, basi inabidi uombe bila dhambi yoyote.
그러기 싫으면 어찌하든 죄 짓지 말고 아버지 하나님이라고 부를 수 있도록, 또 아버지와 나의 사이가 가까울 수 있도록, 또 아버지가 오냐 할 수 있도록 해야 되겠죠.
Na pale Mungu Baba atakujibu aseme, mtoto wangu mpendwa, nimekusikiliza na nitakujibu.
그러면 되는 거고요. 우리가 예수님의 이름으로 기도하는 것과 예수 그리스도의 이름으로 기도하는 것도 많은 차이가 있다 했지요.
Nishawaambia kuna tofauti wakati unaomba kwa jina la Yesu na kwa jina la Yesu Kristo.
마태복음 1장 21절에 아들을 낳으리니 이름을 예수라 하라.
Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
이는 그가 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 자이심이라 했지요. 구원할 자이심이라.
Inamaanisha atawaokoa nafsi, bado hajawaokoa.
아직 구세주가 되기 이전의 이름이라 이 말입니다.
Yaani jina Yesu ilitumika kabla awe Mwokozi.
이처럼 예수님은 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 구세주가 되실 분이라고 했지 지금 구세주라고 하신 건 아니에요.
Yesu ni yule ataokoa watu kutoka kwa dhambi, bado hajawaokoa.
예수님이라 이름은.
Yesu.
앞으로 이제 십자가 지시고 우리 죄를 대속할 구세주가 되시지만 그러기 이전은 구원할 자라 이 말입니다.
Yesu inamaanisha atabeba msalaba, atatukomboa kutoka na dhambi kwa niaba yetu, na atakuwa Mwokozi siku zijazo. Kumaanisha ni kabla awe Mwokozi Yesu.
구세주가 아니고 구원할 자. 구세주가 되기 이전에 이름이 예수님이지요. 이러한 예수님이 십자가에서 죽으시고 사망 권세를 깨뜨리고 부활하심으로 예수 그리스도가 되셨습니다.
Wakati Yesu alikufa msalabani, akavunja mamlaka ya mauti na akafufuka, alifanyika kuwa Yesu Kristo.
따라서 예수님은 사망 권세를 깨뜨리기 전의 이름이고 예수 그리스도는 우리의 죄를 대속하셔서 십자가에 못 박아 돌아가시고 사망 권세를 깨뜨리고 부활하신 후의 이름입니다.
Kwa hivyo Yesu ni jina kabla avunje mamlaka ya mauti, lakini Yesu Kristo ni jina baada ya kupata mamlaka na akavunja mamlaka ya mauti.
이렇게 다르다 이 말이에요.
Kwa hivyo Yesu na Yesu Kristo ina tofauti kubwa, ni kama kusema mbinguni na duniani, tofauti kubwa.
그리스도는 메시아와 같은 말로 이미 구세주가 되신 분을 지칭합니다.
Kristo ni kama Masihi na inamaanisha yule ambaye ni Mwokozi sasa.
따라서 그냥 예수님의 이름으로가 아니라 예수 그리스도의 이름으로 기도하는 것이 낫다는 거예요.
Kwa hivyo ni afadhali na inafaa sana kuomba kwa jina la Yesu Kristo ukilinganisha na jina la Yesu peke yake.
여러분은 다 아시기 때문에 예수 그리스도 이름으로 기도합니다 하지 않습니까? 우리 만민의 성도가 예수님의 이름으로 기도합니다 하는 분이 있습니까?
Sisi Manmin tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, si Yesu pekee.
있다면 신앙생활 너무 잘못한 거예요.
Ikiwa kati yenu kuna watu wanaomba kwa jina la Yesu, tafadhali mubadilishe kuanzia sasa vile umesoma Yesu Kristo.
기도 응답의 차원과 권세도 달라집니다. 예를 들어 원수마귀 사단을 물리칠 때도 예수 그리스도의 이름으로 기도해야 원수마귀 사단이 무서워서 떠나지요.
Utakapofanya vile, maombi yako yatakuwa yenye nguvu zaidi na utakuwa mwepesi kupokea majibu. Unapoomba kwa jina la Yesu Kristo, utafukuza mapepo, ibilisi na shetani watatetemeka na kwa woga na watakimbia, kwa sababu jina Yesu Kristo iko na maana ya kwamba Yesu ameshavunja mamlaka ya mauti, amefufuka.
예수 그리스도라는 이름에는 예수님께서 사망 권세를 깨뜨리고 부활하셨다 의미도 담겨 있기 때문입니다. 이러한 영적인 의미를 밝히 알았던 사도 바울은 우리 주 예수 그리스도라는 표현을 즐겨 사용했던 것을 알 수가 있습니다.
Kwa sababu Mtume Paulo alijua hiyo vizuri, maana ya kiroho vizuri, aliona afadhali atumie Bwana wetu Yesu Kristo.
이 사도 바울은 강조했도 그냥 예수 그리스도 해도 되는데 우리 주, 주란 말이 뭐냐면 예수 그리스도 약자가 주입니다.
Jina Bwana pekee tayari inamaanisha Yesu Kristo, Bwana peke yake. Lakini Mtume Paulo badala ya kutumia Bwana peke yake, alifurahia ile kumuita Bwana Bwana Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo pamoja.
예수 그리스도 약자가 주예요. 주인데 이제 존칭을 붙여서 주님이라고 하는 거죠. 그래서 사도 바울은 이렇게 강조하기를 좋아하셨어요.
Mtume Paulo alifurahia kuita Bwana hivyo, Bwana Yesu Kristo, kusisitiza yeye ni Bwana.
로마서에도 보면 아버지를 그냥 아버지라 하지 않고 아바 아버지, 또 이렇게 우리 주 예수 그리스도, 이 강조를 많이 하셨습니다.
Ni vile vile na Aba Baba, tunapomuita Mungu Baba, Aba Baba, kusisitiza.
이처럼 삼위일체 하나님에 대한 호칭을 바로 알고 적절하게 사용하는 것이 중요합니다.
Vile vile ni muhimu kujua utamuita Mungu Utatu Mtakatifu aje, utatumia jina gani, ni ya muhimu.
성경의 삼위일체 하나님을 지칭하는 명칭은 30여 가지가 넘습니다.
Kwenye Biblia kuna majina 30 ya kumuita Mungu Utatu Mtakatifu.
이제부터 각각의 의미를 하나하나 잘 양식 삼으시기 바랍니다.
Natumai utaelewa vizuri, hakikisha umeelewa.
성도님들도 영의 말씀을 양식 삼는 만큼 능력 있는 일꾼이 될 수 있죠.
Utafanyika mshirika wa kiroho, mfanyikazi wa kiroho kwa kiwango ambacho utaelewa neno la Mungu kiroho.
성도여, 성경에서 그냥 하나님이라고 할 때와 여호와 할 때의 차이를 기억하고 계십니까?
Wapendwa, mnakumbuka tofauti Wakati Biblia inasema Mungu na wakati inasema Bwana Mungu kwa herufi kubwa, mnakumbuka?
하나님이라고 표현했을 때는 특별한 경우를 제외하고는 삼위일체 하나님께서 함께 역사하셨지요.
Wakati inasema Mungu, isipokuwa hali zingine za kimaalum, mara mingi Mungu inamaanisha Mungu Tatu Mtakatifu anafanya kazi pamoja.
이제부터 더 중요합니다.
Hiyo ni ya muhimu sana ujue.
반면 여호와 또는 여호와 하나님으로 표현했을 때는 그 일의 주체가 성부 하나님이신 경우입니다.
Upande mwingine, wakati inasema Yehova ama Bwana herufi kubwa zote ama Bwana Mungu kwa herufi kubwa, inamaanisha Mungu Baba anatenda kazi.
이해가 되세요? 지금 무슨 말인가 이해가 되세요?
Hebu nirudie tena,
중요하기 때문에 다시 한번 설명합니다.
ni ya muhimu sana, ndio maana nasisitiza.
하나님이라고 할 때와 여호와 하나님이라고 할 때의 차이를 여러분들이 기억하셔야 됩니다.
Tafadhali kumbuka, wakati nasema Mungu na wakati nasema Bwana kwa herufi kubwa zote, herufi kubwa, ama wakati nasema Bwana Mungu kwa herufi kubwa zote, inamaanisha Mungu Baba.
하나님이라고 표현했을 때는 특별한 경우를 제외하고는, 이게 특별한 경우도 있다 이 말이에요. 제외하고는 삼위일체 하나님께서 함께 역사를 하셨다 이 말입니다. 즉 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님께서 함께 역사했을 때 하나님이라고 표현한다 이 말이에요.
Mungu ni wakati Mungu Tatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wanafanya kazi pamoja, isipokuwa katika hali zingine maalum Mungu.
또 반면 여호와 또는 여호와 하나님으로 표현했을 때는 그 일의 주체가 성부 하나님이신 경우입니다.
Lakini Bwana kwa herufi kubwa, herufi zote kubwa, BWANA ama Bwana Mungu, ni wakati Mungu Baba anafanya kazi kivyake.
그러니까 그때는 성자 또는 성령이 함께 역사하신 게 아니고 성부 하나님 홀로 역사하신 때를 가리키는 것이라 이 말입니다.
Kwa sababu Agano la Kale Mungu Baba alikuwa anafanya kazi kivyake, ndio maana inaandikwa Bwana kwa herufi kubwa.
성부 하나님께는 구약시대에 친히 일하셨으므로 여호와라는 단어는 구약 성경에만 나오지요.
Kwa sababu Mungu Baba alifanya kazi kivyake siku za Agano la Kale, alikuwa anaitwa Yehova ama Bwana kwa herufi kubwa zote, herufi kubwa Bwana
그래서 구약에는 성부 하나님이 친히 역사하시는 게 대부분이라 이 말이에요. 그래서 여호와라는 단어가 구약에 나온다 이 말이에요.
kwenye Agano la Kale.
근데 신약에 와서는 여호와라는 단어가 안 나오죠.
Kwa hivyo vifungu vingi kwenye Biblia Agano la Kale, muhusika mkuu akiwa ni Baba Mungu, inaandika Bwana kwa herufi kubwa ama Bwana Mungu.
왜? 성부 하나님 역사하시는 시대가 아니기 때문에 하나님도 또 성자 예수님도 성령님도 역사하셨기 때문에 여호와라는 단어가 나오지 않는 것이라 이 말이에요.
Lakini majina hayo hautaipata kwenye Agano Jipya. Agano Jipya, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu alifanya kazi na Mungu Baba pamoja.
신약 성경에서 성부 하나님을 지칭할 때는 아버지 또는 아바 아버지, 아버지 하나님으로 표현합니다.
Wakati Mungu Baba anatajwa kwenye Agano Jipya, anaitwa Baba ama Aba Baba ama Mungu Baba yetu.
구약시대에는 하나님과 백성의 관계였지만 신약시대에는 예수 그리스도를 영접할 때 하나님의 자녀가 됐기 때문이지요.
Agano Jipya ni kwa sababu Mungu ndio mtawala wa watu wote kwenye Agano la Kale. Watu ambao wanakubali Yesu Kristo wanafanyika watoto wa Mungu
이제 하나님과 여호와의 차이를 잘 아시겠지요?
kwenye Agano la Jipya. Sasa mnaelewa tofauti kati ya Mungu na Bwana kwa herufi kubwa?
다시 한번 정리하면 하나님은 삼위일체 하나님을, 여호와는 성부 하나님만을 가리킵니다.
Mnaelewa? Hebu nirahisishe tena. Mungu inamaanisha Mungu Tatu Mtakatifu, lakini Bwana kwa herufi kubwa zote ni Mungu Baba peke yake.
이해 잘 하셔야 돼요. 혼란 하시면 안 돼요. 그리고 성부 하나님께서는 구약시대 여호와로서 일하셨기 때문에
Natumai utahakikisha umeelewa hivyo. Wakati Mungu Baba anafanya kazi kama Bwana herufi kubwa, nyakati za Agano la Kale unapata imeandikwa kwa Bwana herufi kubwa, inapatikana Agano la Kale peke yake kwenye Biblia.
여호와라는 단어는 구약 성경에만 나옵니다. 신약 성경에서는 아버지 하나님이지요. 왜 구약에는 여호와 하나님이 나왔는지 신약에는 여호와가 등장하지 않는지 이제 이 이유를 아셨죠?
Kwenye Agano Jipya anaitwa Baba wetu Mungu. Sasa mnajua vizuri, mnaelewa vizuri kwa nini Bwana herufi kubwa utapata Agano la Kale si Agano Jipya.
그런데 성경에는 하나님의 신, 하나님의 영, 여호와의 신, 여호와의 영이라는 표현도 나옵니다.
Mnaelewa? Mnaelewa? Kwa hivyo Biblia iko na majina mengi kama vile kusema Roho wa Mungu na Roho wa Bwana.
참 복잡하네요. 쉬웠으면 좋겠는데. 그러나 쉬우면 안 돼요. 이렇게 명확하게 구분이 돼야 되는 거예요.
Inakaa ni vigumu, lakini ukielewa basi ndio utaelewa vizuri Biblia.
왜 그때그때 상황에 따라 호칭이 달라지니까. 아까 설명한 대로 여러분 아버지가 삼성 회장이라고 해봐요.
Na hakika majina yale yafaa yatumike kulingana na hali mbalimbali.
그러면 회사에 가서 근무하면서도 아버지 이건 어떻게 해요?
Haitakuwa ya kushukuru kama utaita tu baba yako kazini kama baba tu.
그러면 아버지 망신 주는 거죠.
Haitakuwa ni heshima.
당연히 거기서는 호칭이 회장님 그래야 돼요.
Ukiwa katika biashara ama kwenye kampuni, muite mwenyekiti ama mkurugenzi, ni heshima.
자, 어떤 때는 신이 붙고 어떤 때는 영이 붙을까요?
Tofauti kiasi gani na inatumika wakati gani unafaa ujue.
먼저 이해를 돕기 위해 예를 들어보겠습니다. 만일 아버지를 꼭 닮은 아들이 있다고 할 때 사람들은 이 아들을 보고 크게 두 가지로 반응합니다.
Ndio kwamba nikusaidie uelewe vyema zaidi, hebu niwaelezee tena. Tuseme kuna mtoto ambaye anafanana na babake kabisa kabisa, kisha tuseme kuna vikundi viwili vya watu sasa.
먼저는 저 사람은 자기 아버지 얼굴을 판에 찍어낸 것처럼 꽤 닮았다 말합니다.
Kikundi kimoja wanaweza sema huyu mtoto anafanana na babake shilingi kwa ya pili, ama pengine ameiba sura ya baba yake.
이는 그 사람 얼굴의 생김새, 곧 외형에 초점을 두고 말하는 것이지요.
Wengine wanaweza sema vile
외형에 초점을 두고 말합니다.
ameiba sura ya baba yake, yani wanafanana kabisa. Mnashikanisha?
그러면 이해가 되시죠? 한편 저 사람의 아버지도 참 점잖은 분이셨는데 아들도 아버지를 닮아서 참 점잖네 하거나 또는 저 사람 아버지도 혈기가 많았는데 아들도 똑같다 말하기도 합니다.
Wengine wanaweza sema hivyo, lakini wengine nao wanaweza sema yani wazingatie utu wake, ule utulivu ama hasira zake, na kisha waseme huyu kijana ni mpole kama babake, ama waseme ni mkali kama babake.
이때는 그 사람의 외형이 아니라 성품에 초점을 두고 것입니다. 그 마음 성품에 초점을 두고 말하는 것이라 이 말이에요.
Sasa pale, hebu makinika vizuri.
자, 여기까지는 이해가 되셨습니까? 하나님 뒤에 신을 붙일 때와 영을 붙일 때의 차이도 이와 같습니다.
Pale tunazingatia utu, tabia ya mtu, ndio unafananisha. Tuko pamoja?
먼저 하나님의 형상에 중점을 둘 때는 신을 붙여서 하나님의 신이라고 표현합니다.
Sasa roho kama moja ya majina ya Mungu kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, roho Agano la Kale, roho Agano Jipya iko na maana tofauti.
하나님의 마음에 중점을 둘 때는 영을 붙여서 하나님의 영이라고 표현하지요.
Roho kwenye Agano la Kale ilikuwa inamaanisha mtazamo wa nje wa Mungu, mtazamo wa nje.
여기서 영이란 진리, 선, 사랑 등의 하나님의 속성을 가리킵니다.
Lakini kwenye Agano Jipya roho inamaanisha utu wa ndani, tabia ya Mungu.
여러분이 이런 걸 정확히 명확히 알고 성경을 읽으시면 만약에 하나님의 신하면 내용이 악의 영은 무엇인지, 하나님 영 하면 무엇인지가 바로 답이 나오게 되어 있는 거예요.
Hapa roho inamaanisha tabia za Mungu kama ukweli, wema na upendo, tabia, utu.
성경이 그냥 이해하기가 쉬워요.
Vile vile unaposoma Biblia na utambue mistari hii inaangazia mtazamo wa Mungu ama tabia za Mungu, utaelewa Biblia vizuri zaidi.
정확하게. 모든 비진리를 총칭하는 육과 반대되는 의미에서의 영이지요.
Kuna maana mingi, maana mbili ya roho. Roho, nikisema roho, kuna roho ile ya kinyume ya mwili, roho.
즉 영은 불멸하는 어떤 존재로서의 영을 가리키는 것이 아닙니다.
Yaani mambo yote yasiyo ya kweli. Na maana ingine ya roho ni yasiyokufa, ya milele.
다시 좀 어려우니까 설명하겠습니다.
Maana mbili ambayo tunaongea ni hiyo ya kwanza, kinyume ya mwili.
하나님의 마음을 중점을 둘 때는 영을 붙여서 하나님의 영이라고 표현한다 했습니다.
Wakati jina ya Mungu ambayo inaangazia sana utu wake wa ndani, inasisitiza roho yake, yani upendo, kweli, utulivu, si mtazamo wa Mungu.
여기서 영이란 진리, 선, 사랑 등의 하나님의 속성을 가리킨다 이 말입니다. 이게 외형이 아니에요. 속성을 가리킨다. 모든 비진리를 총칭하는 육과 반대되는 의미에서의 영을 지금 말합니다.
Na tena haimaanishi vitu visivyokufa ama viumbe vya kiroho, lakini inamaanisha tabia za nuru na kweli.
영은 불멸하는 어떤 존재로서의 영을 가리키는 것이 아닙니다. 천사나 사단 마귀도 영적인 존재인데 이때 영적인 존재라는 것은 영의 세계에 속한 존재라는 뜻이지요.
Maana ya pili sasa ndiyo sasa vitu ambavyo havikufi kama viumbe vya rohoni kama malaika na shetani wako katika ulimwengu wa kiroho, tunawaita vitu vya roho.
그런데 지금 신과 짝을 이루는 영은 이런 존재적인 의미의 영이 아닙니다.
Maana mbili ya roho mshikanishe. Maana ya kwanza ya roho nimesema ni tabia za nuru na kweli, kama vile upendo na wema ni roho.
하나님의 마음에 담긴 진리, 선, 사랑 등 하나님의 속성을 가리키는 것입니다.
Hiyo ni maana ya kwanza ya roho. Kwa hivyo pale
영의 사람, 영의 일꾼, 영적인 모임 등 이럴 때의 영도 마찬가지이지요.
unapoita mtu mtu wa kiroho ama mkutano wa kiroho, haimaanishi huyo mtu ni kiumbe wa rohoni kama malaika.
그 사람이나 일꾼이 천사 같은 영의 존재란 뜻이 아니라 진리, 선, 사랑 등 하나님의 속성을 지닌 사람이요 일꾼이란 뜻입니다.
Maana yake ni huyo mtu ama mkutano huo uko na tabia za roho, yani iko na nuru ndani yake, iko na ukweli ndani yake, iko na upendo na wema ndani yake.
그래서 여러분 이해를 잘 하셔야 돼요. 영의 사람 한다고 영으로 다 들어왔다는 것도 아니고 영의 일꾼이라고 해서 그 영으로 들어왔다는 것도 아니고 영적인 모임이라 해서 이럴 때 영도 마찬가지입니다.
Kwa hivyo wale tu ambao wameingia rohoni ndio unaitwa watu wa kiroho. Wale wameingia rohoni peke yake? Hapana.
우리가 영 사모하니까 이런 사모함의 모임, 영으로 들어간 영의 이런 다 사모함의 모임, 또 그런 일꾼이 돼가지고 일하는 것이지 꼭 들어와야만 그렇게 표현하는 건 아니죠.
Kama vile nilitaja hapo mbeleni, kama kikundi fulani ama mtu fulani ako na tabia za nuru ya Mungu na ukweli, anaweza itwa kikundi cha roho, mtu wa roho, mfanyikazi wa roho, hata kama hajaingia rohoni.
진리, 선, 사랑 등의 하나님의 속성을 지닌 사람이 일꾼이란 뜻입니다.
Kwa hivyo
이처럼 영을 붙일 때는 내용물에 초점을 두는 것이고 신을 붙일 때는 내용물을 담고 있는 형상에 초점을 둔 것이라 이해하시면 됩니다.
elewa tu tofauti kati ya roho kama jina la Mungu kwenye Agano la Kale na roho kama tabia za Mungu Agano Jipya.
그러면 하나님의 영이 역사하셨다고 하면 아무런 형체도 없이 나타나신 것입니까?
Hata hivyo haimaanishi kwamba roho kwenye Agano Jipya haikuwa na mfano au umbo lolote.
그런 뜻이 아닙니다. 삼위일체 하나님께서 분체로 역사하셔도 분체의 형상이 있습니다.
Haimaanishi hivyo. Hata kama Mungu Tatu Mtakatifu walikuwa wanafanya kazi kwa migao ya roho yao, ilikuwa lazima wawe na mfano fulani.
그런데 그 역사를 받는 사람의 입장에서 분체의 형상에 초점을 두는 것이 아니라 분체로부터 느껴지는 마음에 초점을 둘 때 하나님의 영이라 표현한 것이지요.
Ikiwa mmoja mtu fulani anahisi utu wa Mungu zaidi wakati anaathiriwa na kazi za Mungu, pale jina la Mungu ambalo litasisitizwa ni kile ambacho kimekumbatiwa ndani ya moyo.
반대로 하나님의 신도 마찬가지입니다. 하나님의 신이 역사하실 때 형체만 있고 마음이 없다는 뜻이 아닙니다.
Na vile vile pia roho kwenye Agano la Kale haimaanishi alifanya tu kazi kwa mtazamo wa nje bila moyo.
다만 그 역사를 받는 사람의 입장에서 분체의 형상에 초점을 두어 표현한 것입니다.
Hapana. Mtu akiathiriwa na kazi ya Mungu ambaye amehisi kutokana na mtazamo wa Mungu, jina la Mungu ambalo litatumiwa, litasisitizwa na kukaziwa, litakuwa tofauti kulingana na sehemu gani ya Mungu imemgusa zaidi.
모두 삼위일체 하나님이시지만 보는 사람의 입장에서 어느 것에 초점을 두느냐에 따라 표현이 다른 것이지요. 그런데 구약 성경에는 하나님은 신이란 표현만 나오고 하나님은 영이란 표현은 없습니다.
By the way, majina ya Mungu kwenye Agano la Kale yaliangazia sana mtazamo wa kuonekana kwa Mungu.
구약 시대의 사람들은 하나님의 마음을 잘 느끼지를 못했지요.
Agano la Kale, watu wa Agano la Kale hawakuhisi moyo wa Mungu vizuri.
그래서 하나님의 역사를 받을 때도 하나님의 형상에 초점을 두어 표현했습니다.
Ndio maana wakati walipokea kazi za Mungu walikuwa wanaelezea Mungu kwa mtazamo wa kuonekana kwake.
구약 사람들은 하나님이 살아계신지 몰랐어요. 두려운 하나님이죠. 그래서 욥도 하나님을 두려운 섬기지 않았습니까?
Watu wa Agano la Kale hawakujua kwamba Mungu ni Mungu wa upendo, hawakujua.
반대로 신약시대의 사람들은 하나님의 마음을 느낄 수가 있지요.
Waliamini na wakatumikia Mungu kama Mungu wa kutisha, kama vile Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu.
예수 그리스도와 성령을 통해 아버지 하나님과 영으로 교통할 수 있는 길이 열렸기 때문입니다.
Upande mwingine, watu wa Agano Jipya wanaweza hisi moyo wa Mungu. Ni kwa sababu kupitia Yesu Kristo Roho Mtakatifu ametujilia, anatuwezesha tuongee na Mungu kwa Roho.
그래서 신약 성경에는 하나님의 영이란 표현만 나오고 하나님의 신이란 표현은 없습니다.
Kwa hivyo Roho Agano la Kale na Roho kwenye Agano Jipya ina maana tofauti.
왜 그런지 이제 성경을 읽고 이거 다 아시고 성경을 구약시대 읽어 가시면 아, 왜 여기는 신이, 왜 여기는 영이, 왜 구약에는 하나님 영이란 말이 없는데 왜 신약에는 하나님 영이란 말이, 주의 신과 주의 영, 성신과 성령도 이와 같은 맥락으로 이해하시면 됩니다.
Sasa mnaelewa Roho kama jina la Mungu Agano la Kale na Agano Jipya, mnaelewa? Unaweza tumikisha kanuni hiyo hiyo ya majina kwa majina ya Bwana Yesu na majina ya Roho Mtakatifu.
이를 적용해 보면 하나님은 삼위일체 하나님을 종합적으로 지칭하되 여호와 주 성령은 삼위일체 하나님 각각을 지칭하지요.
Hebu nitamatishe hapo. Mungu inamaanisha Mungu Utatu Mtakatifu wote kwa jumla, lakini Bwana herufi kubwa zote na Mungu Baba, Bwana herufi ndogo zote ni za Mungu Mwana, na Roho Mtakatifu ni Mungu Roho Mtakatifu.
그리고 형상에 초점을 둔 구약시대에는 주로 신을 붙여서 여호와의 신, 주의 신, 성신이라 표현합니다. 마음에 초점을 두는 신약시대에는 영을 붙여서 주의 영, 성령이라 하고요. 여기서 왜 여호와의 영은 뺐을까요?
Na katika siku za Agano la Kale kulikuwa na majina ambayo yalitumika kurejelea Mungu kwa mtazamo wa nje wa Mungu, mfano wake.
여호와라는 표현은 오직 구약 성경에만 나온다고 앞서 말씀드렸습니다. 또한 구약 시대에는 주로 신을 붙이기에 여호와의 영이란 표현은 맞지를 않습니다.
Na kuna majina kwenye siku za Agano Jipya ambayo inasisitiza utu wa ndani wa Mungu.
그런데 이 원칙이 적용되지 않는 표현이 성경에 몇몇 있습니다.
Na je, sasa ikasema Roho wa Bwana, na hiyo Bwana iwe ni herufi kubwa zote.
거기에는 반드시 이유가 있는데 차후에 각각을 설명해 드리겠습니다.
Inamaanisha nini? Nilishaelezea kwamba majina Yehova na Bwana kwa herufi kubwa utazipata tu kwenye Agano la Kale peke yake.
너무 깊이 들어가면 복잡해요.
Kwa hivyo Roho wa Bwana, Bwana herufi kubwa utaipata tu Agano la Kale, na inaangazia mtazamo wa nje wa Mungu, mfano wake.
여기까지는 여러분들 잘 이해를 하셔야 됩니다. 쉽죠?
Hata hivyo kuna majina mengine kwenye Biblia ambayo kanuni hii haitumiki kwa hali maalum.
어렵죠? 이해가 되시면 쉽고 이해가 안 되시면 다시 들어보시기 바라요.
Natumai utaelewa vizuri mpaka pahali tumefikia leo. Kama bado umechanganyikiwa, tafuta ujumbe huu, usikilize tena na uisome tena na tena.
안 되면 두 번, 세 번, 네 번 들어보시기 바라요. 그러면 이해가 되니까요.
Lazima na lazima kabisa uielewe, ni ya maana sana.
그래서 이해가 잘 되셔야 다음이 더 쉽고, 또 이런 걸 여러분이 아셔야 응답받는데도 기도하는데도 성경을 읽는데도 이해가 잘 되어지는 거예요.
Ukishaelewa hapa vile naelezea, ndipo utaelewa Biblia kwa undani zaidi unapoisoma, na unapoomba utaomba kwa undani zaidi. Na unapozidi kuelewa ulimwengu wa kiroho zaidi, ndivyo itazidi kuwa nguvu kubwa kwako ambayo utapokea kwa Roho Mtakatifu kulingana na vile utaelewa kwa undani zaidi.
그리고 영의 세계를 알아야 되고 깊이 있게 또 들어가셔야 되고요. 그래야 더 큰 능력으로 더 큰 권능으로 여러분들이 성령을 받으면 이 권능이 막 그렇게 임해 나갈 수가 있는 거고요.
Juu maarifa ni nguvu, knowledge is power. Kwa hivyo lazima uelewe vizuri maneno haya.
세상 말로 알아야 변장한다고 영의 세계도 알아야 능력도 권능도 받을 수가 있습니다.
Lazima ujue ulimwengu wa kiroho vizuri.
꼭 명심하셔서 이 좋은 때를 놓치지 마시기를 바랍니다.
Lazima uelewe ulimwengu wa kiroho, uwe na maarifa ya kiroho, na hiyo yenyewe itakupa nguvu kubwa. Hiyo ni lazima, usikose fursa hiyo.